Havina tofauti kubwa kwa sababu ni jamii ya ugonjwa ambayo unafuatana na mapitio yake ni yale yale. Isipokuwa degedege inamkuta mtoto chini ya umri wa miaka 5 mpaka miaka 7 hapo, lakini kuanzia miaka 7 kwenda huko haitwi tena degedege, huyo mtu anaitwa na tatizo la kifafa.
Kifafa.
Yeah, lakini jamii ni moja ile ile.
Okay. Na huyu yeye anasema anaitwa Amili, anasema na mwaka wangapi? 4 hajapata familia, anaomba msaada hapa.
Kwanza mimi nimpongeze kwa sababu ni mwanaume. Kimsingi wanaume wengi hatusemagi matatizo yetu.
Alafu huwa unakuta anasema hivi, labda atakuwa mke wangu ana shida.
Sio labda wanasema huyu mwanamke azai.
Umeona ile? Yaani kuna maneno fulani hivi ya moja kwa moja.
Alafu yanaumizaga vibaya mno. Kwa hiyo kimsingi nimwambie jambo la msingi, fuatana tu wewe na mkeo wote mje tukae chini kama familia tu, wewe utoe maelezo yako, mke atatoa maelezo, tufanye uchunguzi wa vipimo, alafu majibu tutakayoyapata tutakaa kama familia, tutaona namna gani tunaweza kulimaliza hilo tatizo, sababu wakati mwingine matatizo mengine ni yani mnaweza mkakaa tu mkapeana ushauri na mambo yakaenda sawa.
Yes. Yes. Sawa, basi ni wakati mzuri tuanze kupokea simu zetu hapa. Dokta utazungumza naye na utamuuliza swali lako. Namba ni ile ile 07436666.
Kama siwezi kumtibu nitakupa ushauri na nitakwambia hospitali gani uende ili uweze tatizo liweze kuisha.
Okay, sawa. Kwenye jumbe hapa anasema anaitwa nani? Huyu anasema, je, ukimkuta mtu amepigwa na degedege anapaswa kufanya nini? Baba Lavu kutoka pale Mkongo Gulioni.
Kwanza mgonjwa mwenye tatizo la degedege ni mgonjwa kama mgonjwa mwingine. Tusiwe na zile zana za kwamba mgonjwa akipigwa na degedege unatakiwa kumkimbia sijui kwa sababu labda sijui akitoa nani akijisaidia hivi wewe unaweza ukaambukizwa. Degedege haiwezi kuambukizwa hivyo. Kwa hiyo inapotokea umemkuta mtu, hebu jitahidini tu kumsaidia kwa namna moja au nyingine, kumhifadhi ili kuhakikisha na yeye anakuwa salama.
Mwenye homa ya kifafa tiba yake ni nini? Anaitwa Tobi kutoka pale Namtumbo.
Tiba cha kwanza tunatakiwa kuangalia ubongo wake umeathirika kwa kiwango gani. Lakini pia cha pili tunaangalia mzunguko wa damu kwenye moyo ukoje. Alafu baada ya hapo tunaona dawa gani mzuri ambazo tunaweza kumpa. Tiba kubwa inayohitajika yeye kwanza ni dawa, lakini pia kumjenga kisaikolojia, lakini tatu lishe ili kurutubisha ubongo wake na kuufanya urudi kuwa kwenye hali ya kawaida.
Sawa, anasema hivi yeye anaitwa Jesse, anasema yeye anapata maumivu wakati wa haja ndogo, unamsaidiaje?
Aje kwanza kwenye kituo chetu ili tujaribu kuona nini chanzo cha hiyo hoja, sababu maumivu kwenye njia ya haja ndogo yanasababishwa na vitu vingi. Kwa hiyo tunapopima na kujua, tunaweza tukampatia huduma na akakasa.
Okay, kwenye laini ya simu, halo. Punguza sauti ya redio yako msikilizaji, tuweze kusikilizana. Halo. Naam, karibu, elekeza swali lako kwa dokta. Okay, asante. Basi dokta atalijibu hilo swali. Karibu dokta.
Asante. Sasa kama ulishawahi kufanyiwa upasuaji wa hernia, viko vitu vya msingi vya kufanya. Kama unaona kuna hizo changamoto na hayo yote uliyoongea hapo, manake ni dalili ya hernia kuwepo. Wakati fulani inaweza ikawepo kushoto ukatoa, lakini ikaanza tena upande wa kulia au ikarudia pale pale. Kwa jambo la msingi ninalotaka kukushauri ni kupima ili kuona, je, hernia imerudi au ni tatizo jingine kwenye mfumo wako. Basi.
Sawa. Anasema dokta, dawa ya bawasiri unayo?
Ya, dawa ya bawasiri ipo, ila tunaangalia na ukubwa wa bawasiri na ukomaaji wake. Hizi wakati fulani zikishakuwa zimekomaa zaidi, dawa pekee ni kwenda kufanyiwa operation na kuitoa. Lakini inapokuwa ipo kwenye level ya kawaida, inawezekana kutibika na ikaishi.
Sawa. Muda wetu dokta umesogea sana sana sana. Kwa nafasi hii ya dakika moja unaweza ukazungumza jambo gani hapo kwa wasikilizaji?
Kwanza kimsingi ni washukuru wote waliopiga simu, lakini pia niseme Jumatatu kesho tunaendelea na huduma kama kawaida, lakini pia tutakuwa na kipindi cha elimu, na kwa namna moja au nyingine Mimi niwakaribishe tu kwenye kituo cha Makota kwa ajili ya kupata ushauri na tiba. Asanteni, Mungu awabariki.
Mimi nikupe hii nafasi dokta, unaweza ukazungumza au ukawapatia namba za simu wasikilizaji kama watakuwa wanataka kukutafuta.
Okay, namba zangu za simu ni 0625 30 80 78 au 0710 72 48 41. Hizo ndizo namba tunazopatikana, lakini kwa wewe mgeni kabisa unatokea Mbinga au Songea, ukitaka kutupata fika Mbinga, kuna fika na Mtumbo hapa, kuna sehemu inaitwa Chengena Suluti, barabara ya kuelekea Chengena kwa Feri Mtoto, hapo ndo tunapopatikana.
Suluti, Suluti. Yes.